Shalom watu wa Mungu. Ni matumaini yangu tena mpo salama. Tumekutana tena muda mwingine. Sifa na utukufu ni kwa Mungu, maana yeye ndio ametuwezesha kuamka salama na kuwa mahali hapa kuongea haya. Okay, leo ningependa kushuhudia kitu kidogo sana kuhusu zaka. Kama nilivyoambia, mimi mara ya kwanza nilikuwa na sali RC, na pia hata huko RC sikuwa mshirika mzuri sana. Yaani nilikuwa mtu ambaye nipo nipo tu, mradi nimeenda kanisani nimetoka, sikutoa, yani sadaka, nilikuwa natoa sadaka ya zaka, sikumbuki kama niliwahi kutoa. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa sijui mengi, najua tu kama ni fungu la kumi lakini sijui utoe vipi. Sasa Mungu alivyoniokoa, kama nilivyoambia kwamba nilikuwa niko nyumbani mpaka pale alivyonishuhudia kwamba kanisa la kwenda, nikaunganika na wengine, lakini hata nilivyounganika nilikuwa bado sitoi zaka, kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba mume na mke ni kitu kimoja, akitoa mume wangu inatosha, mimi sitakiwi kutoa. Kwa hiyo ndo alikuwa ni mawazo yangu mimi, na nilikuwa najua ipo sawa tu, kumbe haikuwa sawa, haikuwa sawa kabisa. Na namshukuru sana Mungu katika kuomba kwangu, kwa sababu kama inavyojulikana ufalme wa mbinguni ni wa kuutafuta, sio kwamba umekaa tu ukae hivi ukufuate, hapana. Hata Biblia inatuambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Kumbe ufalme wa mbinguni unatafutwa, ndugu zangu. Kwa mimi nikazidi kumwomba Mungu tu azidi kunionyesha yale makando kando ambayo yananifanya mimi nirudi nyuma kiroho, ambayo yanachafua vazi langu la kiroho. So mwisho wa siku Mungu akanionyesha kwamba nilikuwa tuna muumini fulani, yani akaniletea ndoto. Hiyo ndoto kama unavyojua mimi hata nilivyookolewa niliokolewa kwa ndoto. Kwa hiyo ni ndoto ikija kwangu ninaijua kabisa hii ni ya Mungu, maana Mungu ndo amenipa kipawa cha kupambanua ndoto ya shetani na ndoto ya kwake. So aliponiletea ndoto ya kuhusu zaka nikajua kabisa kuna tatizo katika zaka. Kwa hiyo kupitia hiyo ndoto, mwenzangu alikuwa yuko vizuri sana kwenye kutoa zaka na yeye maisha yake ni kama ya kwangu, lakini mimi sina chochote kuhusu zaka. Kwa hiyo nilivyoshtuka tu ile ndoto nikaja nikamsimulia huyo niliomuona ambao tuko naye vizuri, tuko karibu tu, ni mwanamke kama mimi, yeye ndo ni kama iko juu yangu, ni mkubwa wangu, ametangulia kwenye wokovu. Kwa kuna vitu vingi naangalia kutoka kwake. Kwa hiyo nilivyoenda kumsimulia tukajifunza kwamba kwa upande wangu kuna kitu kuhusu zaka hakijakaa vizuri. Na ndio maana unakuta nikawa najiuliza kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Watoto wangu walikuwa wanaumwa, unakuta huyu mara homa imepanda, tunampa dawa inarudi tena, mara huyu sijui anaumwa hivi, mara UTI, mara mimi mwenyewe napata kifua, mara mume wangu naye anaumwa. Sasa mimi nikahisi labda ile ni mishale tu shetani anaturushia hivyo kwamba ni kawaida tu kwa mtu aliyeokoka. Kumbe tatizo lilikuwa kwenye zaka. Nikaja nikajifunza kwamba zaka, unapotoa zaka kwanza ni ulinzi wetu sisi. Kwa mfano mimi ninavyoenda kutoa zaka ni ulinzi wangu mimi na familia yangu. Na sio zaka ya kutoa eti akitoa mume wangu basi inatosha, hapana. Mimi na mimi pia inabidi nitoe zaka kwa sababu na mimi kuna pesa ninapata. Sasa kupitia hiyo pesa natakiwa nitoe fungu la 10. Ninapotoa vile, tunapotoa zaka kwa ukamilifu na kwa sababu nimejua maana ya kutoa zaka, Mungu anaweka mlinzi. Yaani kuna hata mkipokea mshahara unakuta mshahara yani ule unakuwa unalindwa, Unakuwa unalindwa na nguvu za Mungu. Mshahara wenu hauishii kwenda hospitali kutibutibu watu au kujitibu nyinyi kila saa. Yaani unakuwa ni mshahara mdogo, mnapata kidogo lakini mnafanya mambo ya maana. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba ninapotoa zaka kwanza ni agizo la Mungu. Pia usipotoa unakuwa unamwibia Mungu. Wewe unapotoa zaka unakuwa unaweka uaminifu kwa Mungu. Mungu anakulinda na kuwekea jeshi lake la malaika linakuzunguka. Yaani ile mishale mishale, ile maangamizi ambayo anaita shetani kwako haiwezi kukufikia kwa urahisi kwa sababu all the time unakuwa unalindwa. Ninapozungumza hapa inamaanisha kwamba kuna ule ulinzi ambao unatolewa general kwa Mungu kwa kila mtu, lakini kuna ule ulinzi wa specific, yani ulinzi wa watu binafsi. Kwa mfano hapa ninapokaa nipo kama community, tupo watu wengi sana, lakini kwenye nyumba yangu napotoa zaka wanakuwa malaika special wanasimama pale. Yapo kuna ulinzi mwingine, lakini kuna malaika ambao wanazunguka as whole, yani as community wanamlinda kila mmoja, lakini kuna malaika anatumwa special kabisa kutulinda, yani anakuwa pembeni, kila anachokifanya yuko pale. Kwa hiyo inakuwa unalindwa kwa ukaribu sana. Huwezi ukashambuliwa na mambo ya magonjwa magonjwa, huwezi ukashambuliwa na vitu vyovyote. Yaani hata ukipata pesa ndogo unaiona kabisa unafanyia vitu vinavyoeleweka. Kwa hiyo mimi nilivyogundua hivyo na huyo nilivyomshuhudia huyo mtumishi mwenzangu akaja akanipa somo, akaja akanifundisha kuhusu zaka, akanionyesha, nikaanza kutoa. Nilivyoanza kutoa, yani hii wiki nzima imepita hatujaugua ugua kama tulivyokuwa tunaugua wiki iliyopita. Yaani magonjwa yamekoma, tunaendelea vizuri. Na nimeona kuna nguvu kubwa, nikiomba kidogo tu Mungu ananijibu kwa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo Mungu, yani watu wa Mungu nataka niwashuhudie, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutoa zaka. Na nilikuwa ninatoaje? Mimi kwa sasa hivi hamna kazi ninayofanya, lakini mume wangu akinipa pesa ya matumizi, kwa mfano let's say amenipa pesa ya matumizi 20,000. Kwenye hiyo 20,000 nitakata Nitatoa fungu la 10, nitaitenga pembeni. Hiyo ni kwa sababu hiyo ni pesa yangu nimekabidhiwa, imeingia mikononi mwangu, mimi nimeikamata. Kwa hiyo kwenye hiyo pesa nitaitoa fungu la 10. Amenitumia sijui vocha au kwenye simu, amenipa vocha, hiyo nao ninakata fungu la 10. Yaani hivyo kila pesa, yani fungu la 10 kwenye kila pesa unaoishika mkononi unatolea fungu la 10, unatolea ulinzi wako hivyo. Kwa hiyo unamtolea Mungu ile fungu la 10 kwa sababu ni agizo la Mungu. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kusema ni mshahara tu, hapana. Mshahara ndio iko ni kitu cha kwanza, lakini kuna zile pesa za pembeni ambazo mtu unapata kwenye mihangaiko yako, ambazo labda mtu anakuja anasema, nimeona nikupe tu hiki kitu kitakusaidia huko. Hiyo nao inabidi utolee fungu la 10, watu wa Mungu. Kwa hiyo hapo tumeelewana. Kuna mtu ataona anasema, sasa mbona tutakuwa tunatoa pesa nyingi? Ndugu wangu, ungekuwa unajua thamani ambayo inapatikana kwenye zaka, usingelalamika. Yaani ungetia hapo ungeanza kutoa na utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Utaona kuna mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ndio mimi kilichonitokea nikasema nisikae kimya, ngoja niwashuhudie. Huenda Mungu alinipitisha kwenye hili, hakunifungulia mara kwanza kuhusu zaka, yani umuhimu wa zaka, ili anipitishe kwenye hili, nikishapita nije kuna kitu ambacho nitakipata nitashirikisha na nyie. Kwa hiyo nimeona huo mkono wa Mungu. Kitu cha kwanza, magonjwa yale ambayo yalikuwa yanasumbua yameondoka, inamaanisha kwamba hapo ni kuna ulinzi wa Mungu mkali sana ambao hapa Mungu amenizungushia. Kuhusu mwenendo wangu wa kiroho, na unaona unazidi kukua. Pia kuna mambo ambayo ninaomba, yani ninaomba kidogo tu, Mungu unakuta ni dakika chache tu, yani anatimia hapo hapo. Yani unakuwa maombi yako yanajibiwa hapo hapo. Kwa hiyo watu wa Mungu, hapo hapo umepata kitu cha kujijenga. Mungu awasaidie, tutoe zaka, tusiwe wezi wa Mungu, tuwe watoto waaminifu. Hata kama una naniliu, unafuata sheria ngapi za Mungu, hata kama una kila kitu, kwanza kutoa zaka ni upendo. Kama ukimpenda Mungu wako, utamtolea, utafuata maagizo yake. Usipotoa zaka unakuwa hauna upendo. Na ndio maana amri kuu tumepewa tumpende Mungu kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili zote. Huo ndio upendo. Ya pili, tuupende jirani yetu. Sasa usipotoa zaka wewe haumpendi Mungu, kwa sababu yeye ni agizo la Mungu kutoa zaka. Wewe usipotoa inamaanisha unakiuka, unakuwa ni mtoto wa muasi, mtoto wa ule ibilisi. Kwa hiyo tufuate kila maagizo, hapo ndo tutaiona mbingu. Usipotoa zaka kuna hatihati ya kwenda jehanamu, kwenda kwenye ziwa la moto. Yaani kosa kidogo tu, kosa moja linachafua hivyo, linakuchafua vazi lako zima. Kwa hiyo tunabidi tujitakase kila siku, tuzidi kumlilia Mungu atufungulie yale mambo madogo madogo yanayotukwamisha katika wokovu wetu. Mungu awabariki, muwe na siku njema.